Ayo, mambo vipi vajetu wa Fetty Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzinyaka hizo habari zetu. Make sure tu umesubscribe, turn on notification, utakuwa umecheza sana. Vijana sasa hivi wanakuambia utakuwa umewini kinoma noma, sababu utakuwa ni mtu ambaye upitwi na lolote ambalo litatoka kwetu. Tukushukuru sana sana sana, nirudie kwa ambaye umechagua Fetty Media toka inaanza mpaka hapa tulipofikia. Ni juhudi zako, ni juhudi za Mwenyezi Mungu, ni juhudi za kwetu pia sisi kuendelea kusongesha gurudumu hili la habari hapa Fetty Media. Tuko na mengi sana siku ya leo. Cha msingi tupe sikio lako, tupe muda wako kwa ajili ya kwenda kukuhabarisha au kupasha yale yote ambayo tumekusanyia kwa siku hii ya leo. Usibanduke, usiende mbali. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine vingi tu extra mile utavikutana navyo hapa Fetty Media. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo kama kwema kwema, Mungu anasaidia kama hivi ya.
Kwema kabisa. Maisha vipi, anasemaje?
Maisha fresh, maisha yanasonga kama unavyoona tunaishi tu. Yeah.
Kwa mtazamo wako kama kijana, una lipi la kushauri serikali pengine likifanya jambo fulani basi itakuwa limeinua au limepunguza zile lawama waliosoma, kukosa kazi, kukosa ajira, maisha magumu? Lipi kwa upande wako nadhani lifanyike ili mradi serikali na yenyewe ioneke inafanya kazi ndio, lakini ionekane pia hata kwa vijana ambao wamemaliza shule miaka kibao na madegree, wana mavyeti yao wamefungia ndani huko, na hata ambao hawajasoma pia.
Serikali inafanya mengi makubwa tunayoona.
Wewe una lipi ambalo unaweza ukashauri serikali? Achana na ambayo yanayafanya, yako mengi yanaonekana sana tu sana, na wengine kupitia hayo ajira zinapatikana, lakini kundi kubwa la vijana sasa hivi wamika ajira ni ngumu, waliosoma wasiosoma, wimbo ni mmoja.
Sina cha kulishauri, lakini kwa sababu unavyokuwa unalalamika ajira pengine
Mtazamo wako kama kijana, maana kijana ndio taifa la kesho.
ndo naenda huko sasa. Sina cha kulishauri, ila mimi naona kabisa kuna ajira ambazo zimetolewa nyingi sana hapo, ila kwa hawezi kaajiri wote kwa pamoja, unajua zile. Kwa hiyo kuna wengine na imani nafasi zao zenyewe zinaandaliwa, kwa hiyo waendelee tu kuvumilia.
Kweli.
Ifikapo hata inaweza hata isifike mwakani ajira, kuna wale ambao hawajapata ajira wanapata. Tunaweza kuona sasa hivi mtu kwa mfano labda alikuwa anategemea apate ajira sehemu fulani, lakini lazima unakaa kitu anakapata ka ajira fulani ka kujishikiza. Kwa hiyo hajatupa kabisa.
Okay, lakini kuna watu ambao mpaka leo wanajishikiza nyumbani kwao hawana la kufanya, ndo hao nataka niku
Au na maana nataka kustiki katika sehemu moja. Mimi hapa nisipoenda hapa ngoja nikakae home. Yeah, kwa hiyo hataki kujishikiza shikiza kupata 200 300.
Na kwa nini unadhani lawama nyingi zimekuwa katika nchi yetu hii ya Tanzania, ukanda huu wa East Africa? Yani maajira yamekuwa ni very hard kuyapata kwa vijana, kwa watu wa makamo, maviwandani, kumetokea na mambo fulani fulani ambayo kidogo imekuwa ni ngumu sana, ni mpaka unapata ajira unasema alhamdulillah ukifanikiwa.
Ya, binafsi yangu mimi kwa sababu nimepata ajira, kwa hiyo yeah.
Uwezo ukazungumzia wengine ambao wanapitia hizo shida.
Yeah, siwezi nikazungumzia. Kila mtu atoe maoni yake. Yeah.
Okay, nashukuru sana kama kijana. Anyway, turuje katika habari ambayo iko trending kwa sasa ikimhusisha msanii kutoka hapa nchini Tanzania. Si mwingine huyu bali ni Juma Jux, baada ya kuachia official video au official audio, sorry, ya nyimbo yake ya OLOLULE Femi. Na hiyo ngoma tulikuwa tumeiona like a teaser before. Hatukujua pengine ni collab kati yake yeye na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku baada ya kuachiliwa tukapata kuona Diamond mtu mzima ameiposti na kushauri watu wakaende kuview katika akaunti ya ndugu yetu Juma Jux, na tumeona pale katika ile picha cover, naweza nikazungumzia hivyo, yuko yeye na mpenzi wake Priscilla from Nigeria, na watu wengi walikuwa wametarajia kwa sababu ile ngoma ni collaboration between him and na Diamond Platnumz, pengine kungekuwa na picha kama mbili za watu ambao wameimba katika hiyo ngoma au hata kama watu watatu. La kwanza hili, lakini jambo jingine imeonekana kama Jux ameendelea kutaka kwenda na upepo wa Diamond Platnumz wa ngoma ile ya Enjoy. Tuende na jambo hilo la kwanza ambalo watu wengi wameangukia kutokana na ile cover Jux iweka yeye akiwa na mpenzi wake tu, wakati collab hiyo amefanya na Diamond Platnumz. Kwa upande wako unadhani liko sahihi au haliko sahihi? Na kama haliko sahihi kwa sababu gani?
Cover sio nyimbo. Kwa ndio maana hata Diamond siona kulalamika. Ile cover afu licha ya utu ukubwa, huwezi jua ile nyimbo amemwimbia nani.
Ni mtu mkubwa.
Pengine labda ameimbia penzi lao yeye na wife wake. Hata ukisikiza hiyo nyimbo yenyewe inaelekeza kabisa na maana hicho kitu alichokiimba ni kama cha Kinigeria hivi kama sikosei.
Kwa hiyo amejimbia penzi lake lile, na ukizingatia yule mpenzi wake na wa Nigeria. Kwa hiyo akaweka picha ya watu watatu wakati amejimbia yeye na mpenzi wake. Kwa hiyo hata Jux alichokifanya ni cover limeendana na nyimbo.
Kweli kabisa.
Sio kwamba ameweka tu cover mradi tu kisa nimeimba na Mondi basi nimweke. Unajua wasanii wengi ndio wanakosea hapo.
Absolutely.
Wanafanya cover mradi Mondi aonekane kwa nimefanya ngoma na Mondi ya, lakini hawaangalii cover pia kubeba maana ya nyimbo inahusu nini.
Abebe mkubwa fulani, sawa sawa. Kwa upande huu umezungumza kwamba kuna wasanii ambao wanakuwa wanafanya hivyo kwa ajili ionekane afanya ngoma na Mondi. Let's go back au slow back huko nyuma nyimbo ya Marry Me. Kama nakumbuka cover ilikuwa ni aina gani, na tuliona wale Barnaba pamoja na Diamond katika cover moja, au ndio msemo wako kwamba wanataka kuonekana wamefanya ngoma na Diamond Platnumz? Na ilikuwa anazungumzia mapenzi, ndoa.
Ya na ya sio tu anataka kuonekana, ile anataka ile ionekane pushing kubwa. Si unajua Diamond ni mtu mkubwa, afu ana mashabiki wengi. Kwa hiyo mtu anashinda tu kuandika pale kama Jux alivyoandika, afu kaeka cover la yeye na mtu wake, kwa sababu amemwimbia mtu wake. Na yule kama alikuwa anataka kuoa, itabidi angeweka picha yake na mke wake, ingeonekana kabisa kamwimbia.
Namba 2, tuende kwenye namba 2 kuhusiana na Jux kutaka kutembelea upepo wa Diamond Platnumz. Ukiangalia ngoma aliyofanyaga Enjoy ilikuwa imeenda viral sana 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 sana. So after kui release hii All of Femi featuring Diamond, still people wako na ile kitu kwenye mind yao kwamba okay, Jux ashagundulia tobo la kutoboa kwa ngoma zake kwenda international huko, basi amtumie Diamond Platnumz.
Yeah, mimi sioni kitu cha ajabu. Yaani Tanzania kitu utachokifanya lazima waamini, lakini wamesahau kwamba anapofanya vile pia muziki wake unaenda mbali, ushaona. Kwa mimi binafsi yani sioni kama ni kitu ambacho cha kukosea eti mtu kutembelea upepo. Kama mtu anatembelea upepo afu na anafika level fulani hivi, kwa hiyo mwacheni tu atembelee upepo, kwa sababu tutapata wasanii wengi sana wakubwa ambao watakuwa wana yani nisemeje, si wanatuwakilisha, yani unajua zile. Yeah, kwa hiyo kutembelea upepo sehemu yenye mafanikio ni kitu kikubwa sana na ni kitu kizuri.
Lipi lifanyike sasa hivi tupate wasanii kibao wakuja kutembelea pepo zao, sio Diamond Platnumz tu, waje wengine wengi wakubwa. Ikiwezekana hata kina Jux pia wawe ni watu ambao tunakuja kutembelea upepo wao, waonekana ni artists wakubwa kutoka Tanzania. Lipi lifanyike katika game ya Bongo Flava ili tupate kutoka kwa tulipo twende sehemu ambayo tunatamani tufike?
Hapo ni kujituma, kuwa mbunifu, na ukiona umejituma sana, umekuwa mbunifu, bado hujaenda mpaka ikawa hivyo, wewe tembelea upepo kama hivyo, afu utakuwa mkubwa baadaye, kuna watu watakutafuta kupitia wewe. Hiyo atembelea upepo. Ndio maana unaona naye Jux anatafutwa sana, maana na kina Jinako makolabo kibao yamekuwa na kina Whozu na kina nani, yani hivyo yani. Kwa hiyo mimi sioni kitu cha ajabu wakati wote mkitembelea upepo wote mnakuwa juu. Yeah.
Alright, kuna watu wamekwambia kwa kasi hii ya 4G zidi ya penzi ya Jux na Priscilla from Nigeria, yani inaonekana kama mapenzi yao yatakuja kudumu ukitofautisha na penzi la Rotimi na Vanessa Mdee, which is ilikuwa limeanza silent kabisa huko, lakini mwisho wa siku tukapata kwanza kusikia tetesi, baadaye ndo akaja kuweka wazi baada ya mapicha ama na mimba hivi na vile. Unadhani kwa nini watu wamelitabiria kuto kufika mbali penzi hili? Achana na kwamba wao sio Mungu, kwa nini wametabiri? Wameona kipi?
Masuala ya mahusiano sio kuwatabiri. Mahusiano yanaweza mkadumu kwa miaka 10 lakini mkaachana. Ushaona? Yaani kila kitu kinawezekana katika mahusiano. Alafu huwezi jua pengine labda Jux alikuwa alianza naye mahusiano kitambo kabla wakati yupo na Vanessa, labda ilikuwa kama mchepuko, kwa alikuwa anamficha. Kwa hiyo hivyo ni mambo mengi yanajificha chini ya mahusiano. Ndio kama ile Harmonize na Posh. Posh akasema mimi namjua, nimeanza kuwa na Harmonize kitambo yani.
Huoni hiyo imetumia kama ni fimbo ya kuwachapia wale ambao ma ex sasa wajue kwamba okay, mimi nimeanza kudate na huyu mtu since before.
Hata kama ni fimbo sometimes kuna ukweli. Sio kila eti kisa star basi unajua kila kitu ni cha kutengenezwa. Vitu vingine vina ukweli.
Nikushukuru sana kwa muda wako. Hope tutakuwa pamoja tena kwa muda mwingine hapa Fetty Media.
Asante sana.